Ili uwe wa kwanza kupata taarifa zetu, tafadhali subscribe Alama Online TV na kisha bonyeza alama ya kengele.
Maji ambayo mnatumia kwa sasa hivi kwa ajili ya vyoo hivi hapa mnatoa.
Tunachota bondeni.
Kwa nini vile kule visiweza kutumika kwa kuenda kuchota maji huko bondeni ambao vinaonekana viko vizuri zaidi na salama?
Ndio maana kwa sasa hivi hata leo hii mwalimu mkuu amefuatilia majaba ili tuweke kutuma jaba kwanza, tuendelee kutumia na maji haya ambayo tunachota huko tunapoendelea kusubiria kupata maji mengine.
Kwa kifupi, taarifa zinazosambaa ni za kweli. Kwa hiyo hakuna taarifa ya uongo, kitu ambacho ni kibaya sana. Taarifa ni za ukweli kwamba vyoo ndio hivi kama hapo sasa hivi vinatumika. Vilivyoisha ni vile pale, havijaanza kutumika kwa sababu wanasema hakuna maji. Sasa katika hali ya kawaida kabisa watoto hawawezi kutumia vyoo kama hivi.
Labda vimezinduliwa tu Jumatatu.
Choo kinaweza sio choo, jengo likikamilika linaweza kuanza kutumika leo, likaja kuzinduliwa baada hata miezi miwili mitatu, pakipatikana mtu akuja kuzindua. Changamoto ya maji tunaifahamu. Kwa hiyo wakati tunaanza kutengeneza vile vyoo kule ili viweze kutusaidia, tulitakiwa tuwe tuna plani ya maji ya muda mfupi ya kuweza kuhakikisha vyoo vinafanya kazi na maji yanapatikana wakati tunaendelea kusubiri kupata maji hayo ambayo tunategemea kwa ajili ya kuchimba visima. Na hata hapa ukute vimefagiliwa baada ya kusikia kwamba kuna wageni wanakuja. Ndio vimefagiliwa. Watoto kweli hawawezi kutumia vyoo kama hivi. DC.
Kwa kweli sanitation sio mzuri.
Mkurugenzi, unasogea kwenye nani vyoo vyako kutazama?
Mkuu, ni kweli hivi vyoo ndivyo vilivyokuwa vinatumika awali, lakini tulipata msaada wa kujengewa kwa kushirikiana na serikali. Wenzetu wa benki ya Posta walitoa milioni 56 kwa ajili ya kuweza kujenga matundu 20 ya wanafunzi, lakini pia matundu mawili ya walimu, na vyoo vimeshakamilika. Of course tulichokuwa tunafanya sasa hivi tuna kituo cha afya hiki ambacho Mheshimiwa Rais alileta milioni 400 na maji tayari tulishachimba yale pale. Tulikuwa tunataka sasa tuanze kuleta system ya maji ili yatumike kwenye kituo cha afya, lakini pia kwenye hii shule.
Leta lini?
Vyoo vimekuja kuzinduliwa juzi na wadau ambao walikuja kutujengea. Kwa hiyo tulikuwa tumefikiri tujipange angalau ndani ya wiki hili linalokuja ili tuanze kuleta maji hapa, lakini kuwe kuna I mean mitigation ya haraka ya kuanza kuchukuliwa, ikiwa ni pamoja na kuanza kununua hayo majaba ili kuanza kutumia vile vyoo ambavyo ni vya kisasa.
Yaani hizo plani ambazo unaongea hapa zote nilikuwa nataka mwanzo kuzifanya kwa sababu tunasema kutaka. Tulitaka kuanza kufanya. Tulitaka kununua majaba. Mnanunua majaba lini? Na mna mpango wa kusogeza hao maji lini ambao mnatoa pale? Watoto hawawezi kutumia vyoo kama hivi. Kwa hiyo nyumbani kwako wewe sasa watoto wako wanaweza kwenda kwenye choo kama hicho hapo? Ongea ukweli. Nyumbani kwako.
Kwa mazingira ya kawaida kweli nadhani changamoto.
Sasa kwa nini watoto wa wenzetu tunaruhusu wao wanakuja kwenye vyoo kama hivi hapa? Ukiona hivi ukute hii kero ni ya muda mrefu. Hakuna habari ya maji sijui amefanya story story story. Hii kero ni ya muda mrefu. Wananchi ndio maana mpaka wameamua kupita hapa wakapiga picha. Mitandao imechafuka huko duniani kwa ajili ya hali kama hii. Ni fedheha sana hii. Na bila hata aibu mnakuja kusafisha saizi, kupiga deki saizi na kusafisha kumwaga mchanga kwa sababu watu wanakuja. Picha ziko kule, vinyesi viko huko kando kando. Yaani walimu wa shule. Naamuru vile vyoo vifungwe sasa hivi na visifunguliwe. Libebwe lile jaba liletwe hapa hivi vyoo vianze kufanya kazi kuanzia muda huu. Nikitoka hapa watoto wakaenda kwenye kile choo nikapata taarifa. Yaani hivi nikitoka hapa naenda kutangazia umma. Kwa hiyo umma ni pamoja na hawa watu wote huko. Pakapigwa picha mtoto ameenda kwenye kile choo, nikija hapa tutakuja kuelewana vibaya. Mimi huwa sigombi, nafikiri hata watu wote leo wanashangaa. Mimi huwa sigombi kabisa. Lakini kwenye masuala ya watoto hatuwezi kuendana sawa sawa. Vyoo vifungwe, watoto waanze kutumia hivi vyoo. Hakuna sababu ya msingi. Yaani hapa hoja ya msingi hakuna kabisa. Ni ukosefu wa utu na huruma. Na nyote ni wazazi hapa. Tunawasaidiaje mabinti ili wawe salama sasa? Maana pale hakuna usalama hata kidogo. Vile vyoo vifungwe. Afisa elimu, vile vyoo vifungwe pale. Mkurugenzi, naomba mfunge vile vyoo.
Sawa.
Watoto waje vyooni.
Sawa.